Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Hii ni Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma. Hii leo Serengeti TV na serengetitv.com imeshiriki katika uzinduzi wa ofisi za uhamiaji wilayani Serengeti. Akizungumza na wananchi na viongozi waliojitokeza na kufika katika hafla hiyo fupi ya uzinduzi, mkuu wa wilaya ya Serengeti Dr. Vicent Mashinji ametoa pongezi na shukrani kwa kampuni ya Melia Serengeti Lodge waliodhamini ujenzi wa ofisi hizo za uhamiaji wilayani Serengeti. Aidha, amewaomba watumishi waendelee kufanya kazi zao kwa uaminifu kwa kuzingatia taratibu zote katika ofisi hiyo ya uhamiaji wilayani Serengeti. Endelea kufuata Serengeti TV na serengetitv.com ili kupata habari nyingine nyingi. Yangu majina ni Prince Emma.
Wadau wetu wa Melia, tunashukuru sana kwa kujitoa kwenu. Kwa kweli Mungu awabariki. Kazi mliyofanya ni nzuri. Lakini wala msisite kusogea sogea huko mkamalizia na pembeni. Najua sio wajibu wenu, lakini mnaweza mkasogea sogea, sio expensive sana. Tunashukuru sana. Nishukuru pia kuwepo wenu, nishukuru watoto wetu mko hapa. Mara nyingi huwa naona. Kwa kweli nafurahi kuona bado mna afya na sia njema. Na tutambue uwepo wa kila mmoja wetu. Na mimi nitambue uwepo wangu mimi mwenyewe. Naitwa Dr. Vicent Mashinji, mkuu wa wilaya ya Serengeti. Leo tuko hapa tunazindua ofisi yetu ya uhamiaji. Sasa nikumbushe tu majukumu machache yaliyopo ndani ya ofisi ya uhamiaji. Watu wengi wanaweza wakawa wanaona tu ofisi ya uhamiaji kama ya kishikaji shikaji. Ofisi ya uhamiaji hivi karibuni imekuwa ni jeshi kamili. Zamani naona walikuwa wanaegeshwa egeshwa tu kwa wenzao. Sasa hivi ni jeshi kamili. Na hamna nchi yoyote inaweza ikasurvive ikaenda bila kuwa na idara ya uhamiaji. Kwa sababu lazima tuwe na udhibiti wa watu wanaoingia na kutoka nchini, na hata wale wanaozaliwa ndani ya nchi yetu lazima tuwatambue kwamba hawa ni wa kwetu, ili hata wakienda nje wakionewa tuweze kuwatetea. Kwa hiyo idara ya uhamiaji ina majukumu mengi sana. Kwanza ni kutambua Watanzania wote ndani ya nchi. Sasa ndio maana mnaona kuna msajili pale wa vitambulisho vya NIDA na kuna wengine na wanaenda mpaka mahospitalini. Ukizaliwa, wakati tu mama anapata ujauzito tunakuandikisha kakadi. Wewe utakuwa unaona ni kaafya, kanaenda ni kaafya, lakini sisi tunajua haka mwisho wake utaishia kwa wewe kupata passport na kuwa raia wa Tanzania. Kwa hiyo usikapuuze. Kwa hiyo tunaposema akina mama wote waende kliniki tuna maana yetu. Usifikirie pamoja na mambo yote ya afya kwamba utapimwa vizuri na nini, utajifungua salama na mtoto atakuwa salama, lakini ndo kitambulisho cha kwanza cha uraia wako. Umezaliwa wapi na nani? Baba na mama ni akina nani? Na hata uwe mjanja namna gani utatoka kwenye tumbo la mama tu, utake usitake, tutakupa cheti cha kuzaliwa. Ukishapewa cheti cha kuzaliwa tutakupa kitambulisho sasa cha nini? Cha taifa. Na tunakokwenda sasa, Afrika Mashariki inaenda kufunguka. Tunafikia hatua ya kucross hii mipaka kwa vitambulisho tu. Sasa tukishafikia huko, maana yake ofisi yetu inazidi kuwa ngumu zaidi kupenya sasa. Hujui huyo mgeni anakushawishi hiyo tip, anataka kufanyia nini hili taifa. Sisi kwa sisi haina shida, tunajuana, haina shida. Lakini kwa mgeni anayekuja na anafika sehemu anadhamiria kukushawishi ule kona kona kwenye sheria, kwa kweli hii haina afya. Kwa hiyo niwatahadharishe, kama imeshatokea bahati mbaya, yaliyopita si ndwele. Ila kuanzia sasa hivi tuko wengi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, sio uhamiaji peke yake. Kuna tunaovaa uniform na tusiovaa uniform. Lengo lake sio kunyanyasa watu, lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunawakaribisha wageni na wenyeji nao tuwatambue, waweze kuishi kwa amani na utulivu.
Jina naitwa mrakibu wa uhamiaji Shabani Kinanda, ni afisa uhamiaji wilaya ya Tarime, na hapa namwakilisha afisa uhamiaji mkoa wa Mara kwa lengo la kuja kuhudhuria hafla hii ya ufunguzi wa jengo la uhamiaji wilaya ya Serengeti. Kwa kweli msaada huu wa hawa ndugu zetu tumepokea kwa mikono miwili. Kwanza tumefurahi jengo letu limekuwa kama jipya tofauti na lilivyokuwa awali, na maafisa wetu sasa wanakuwa na hamasa ya kuwepo ofisini na kufanya kazi kwa weledi na kwa kujitoa kwa moyo wote, kwa sababu ofisi ikiwa inakuvutia unaweza ukakaa muda mrefu ofisini na ukatoa huduma kwa wananchi kwa muda mrefu zaidi na kwa weledi zaidi.
Majina kwanza naitwa Hamza Azizi, ni afisa msaidizi rasilimali watu katika kampuni ya ASB Limited ambayo ina uzalishaji ama ina kampuni ndani yake ambayo ni hoteli ya Melia Serengeti. Na sisi kiujumla tunajishughulisha tuna masuala ya accommodations and restaurant kwa nafasi yote. Swala la sisi kuchangia eneo hili la ofisi ya uhamiaji ya wilaya ni kwetu sisi huwa tunafanya kama kurudisha kwenye jamii, na mara zote huwa tunafanya hivi, ingawa inaweza ikawa tofauti kwa sababu hapa wameamua kutuonyesha kwamba sisi tulitoa kile kidogo tulichokuwa tumewezeshwa na Mungu pamoja na hali yetu, lakini vipo vingi ambavyo tunafanya tofauti na hivi. Kwa hiyo katika kurudisha siwezi kusema ni kiasi gani kimetumika kwa sababu ni masuala mengine nje ya nafasi yangu, lakini tulichokitoa ni kama hiki kinachoonekana.
Naitwa SI Emily A Mwakyusa, afisa uhamiaji wa wilaya Serengeti. Hili jengo tumeanza kuifanyia ukarabati toka Januari 2022 baada ya kuona hali ya jengo sio nzuri, ilikuwa paa inavujisha na hali ya ofisi kwa ujumla kuanzia sakafu mpaka ceiling board zilikuwa zinavuja. Kwa nikaamua kutumia wadau ili waweze kunisaidia kwa ajili ya kuimarisha hiyo ofisi. Kwa nikaomba wadau mbalimbali, lakini namshukuru Mungu nilipata usaidizi kutoka kwa kampuni ya SB Tanzania Limited yenye hoteli za Melia Serengeti, ndo akaamua kunisaidia kwa kuja kufanya innovation kwa kuondoa bati, kwa kuondoa ceiling board, kuweka gypsum board na kupiga rangi jengo zima. Huduma ambazo tunatarajia kuzitoa hapa ni kwamba tunatoa passport ya muda mfupi, tunatoa passport, tuna process passport ya muda mrefu ya miaka 10, lakini vile vile tunafanya doria, upelelezi, misako, lakini vile vile tunatoa vibali vya warowezi, wahamiaji warowezi waliokaa muda mrefu, tunatoa vibali vyao. Vile vile tunatoa hati za kusafiria za muda, za emergency, za dharura, ambayo tunasema ETD, emergency travel document, tunatoa katika ofisi zetu.
Huu uzinduzi tumeupokea vizuri, maana kwa sisi wananchi wa kawaida itaturahisishia. Tulikuwa tunaenda kukata vibali Bunda na sehemu zingine, lakini sasa hivi tutakuwa tunakatia hapa. Tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Christina Baldesi Josinga, ni afisa msajili wilaya ya Serengeti vitambulisho vya taifa. Tunashukuru kwa ajili ya uzinduzi wa hili jengo, kwa maana wao ni wadau wakubwa katika kukamilisha zoezi la NIDA katika ugawaji wa vitambulisho vya taifa, kwa sababu bila wao kazi yetu inakwama. Kwa hiyo ina mchango mkubwa na tunautambua sana, kwa sababu katika kuhakikisha Mtanzania anapata kitambulisho cha taifa ni lazima kwanza ahojiwe na ofisi za uhamiaji na wajiridhishe kabisa kwamba yeye hana tatizo lolote, na tunaweza tukaendelea na shughuli nyingine za utoaji wa kitambulisho cha taifa kwa upande wa NIDA. Hivyo tunashukuru sana kwa uzinduzi wa hili jengo ambalo litakuwa ni msaada mkubwa katika ofisi yetu katika wilaya ya Serengeti.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.